Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako ipendwa. Niko na mzee wa kunyosha hapa, shabiki lialia wa Young Africans. Tunaenda kuzungumza masuala mengi ya kandanda, kubwa likiwemo Elie Mpanzu Kibisawala kusainishwa mikataba ama mkataba niseme wa miaka 2 kusalia kuitumikia klabu ya Simba. Awali tulisikia upande wa pili wamemalizana naye, lakini hivi sasa taarifa rasmi kwamba ameweza kusaini mkataba wa miaka 2 na kuendelea kuitumikia klabu ya Simba. Lakini sambamba na hilo ni ushindi wa mnyama jana dhidi ya TRA umeendelea kutikisa, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na viwango vile ambavyo vimepangwa barani Afrika mara baada ya michezo ya wikendi ya hatua ya robo finali. Bwana mzee kunyosha, mambo vipi?
Mambo safi kabisa. Habari ya Idi.
Bwana mambo yanakwenda.
Nashukuru Ishapita.
Imepita Idi bwana. Bwana tuanzie na Elie Mpanzu Kibisawala kubaki ndani ya klabu ya Simba, lakini awali tulisikia klabu yako ilikuwa inamtaka na maneno yalikuwa mengi sana, huenda pengine angehamia huko Jangwani, lakini Mo Dewji mwenyewe ameweza kumbakisha ndani ya klabu ya Simba kwa kumpa mkataba wa miaka 2.
Siku zote wenyewe wanasema manake ili manake uweze kufanya vizuri katika klabu yako ni kuhakikisha manake unabaki na wachezaji wako bora. Elie Mpanzu kila mtu anajua kabisa uwezo wake jinsi ulivyo, japo hapa katikati alikuwa anapitia katika mazingira fulani hivi, lakini nadhani kadri siku zinavyozidi kwenda anaweza kurudisha kile kiwango chake ambacho cha mwanzo tunamjua Elie Mpanzu. Kwa hiyo mimi sioni kama ni kitu ambacho kibaya sana Simba kama kuendelea kumbakisha Elie Mpanzu.
Manake kwenu nyinyi watu wa Young Africans mmemkosa sasa Elie Mpanzu, maana tulisikia anakuja upande wenu.
Unajua hizi mara nyingi bwana, hivi vilabu hivi huwa vinatumia njia nyingi sana kuhakikisha kuwa vinapandisha thamani ya wachezaji. Inawezekana Yanga kweli walikuwa na mipango nao na inawezekana Yanga asiwe na mipango nao, ila ni kwa sababu manake huwa wanake wana tabia manake ya kuingizana chaka. Kwa sababu unaweza kumwangalia huyu Elie Mpanzu huyu na yule ambao anakuja ni kitu, yani ni vitu viwili tofauti. Sasa sawa, umuongeza miaka 2, je, anaweza akaboresha zaidi ya hapa kiwango chake au kiwango chake kikawa hiki hiki? Kama kikiwa hiki hiki, manake hata kwetu manake atakuwa hana faida aina yoyote, hata kama akija pale hawezi kupata nafasi ya kucheza.
Labda nyinyi kwa upande wenu mnafurahia Elie Mpanzu kuendelea kubaki ndani ya Simba au mnaumia?
Kwa kiwango alichokuwa nacho kwa sasa tunafurahia aendelee kubaki Simba. Ila kama manake sasa ataamua sasa kufanya yake sasa, yani awe kama yule Elie Mpanzu ambao manake Simba alikuwa anaibeba mabegani, hapo kidogo itakuwa maumivu kwetu. Ila kama yeye atakuwa hivi, kwangu mimi naona kuwa kiwango chake kimeshuka kwa asilimia kubwa sana.
Bwana, tuhamie kwa Simba. Jana ameweza kushinda mchezo wao dhidi ya TRA United. Kibabage ndo alikuwa mchezaji ambaye aliweza kuipatia Simba penati. Goli la kwanza ambalo alifunga Selemani Mwalimu lilitokana na faul ambayo alichezewa Nickson Kibabage. Bwana, mechi ya jana umeionaje na Simba umeionaje kwa namna ambavyo wamecheza jana?
Simba maana unajua kuna kitu ambacho Simba anachokifanya sasa hizi, kama manake unakuta Yanga manake amedondosha alama, yeye anatakiwa ashinde. Kwa hiyo kwa bahati mbaya ilitakiwa ashinde mechi ile kule ile na Pamba, lakini bahati mbaya mechi ikawa ngumu, akamaliza sare. Mwisho wa siku manake gepu likabaki lipo pale pale. Ina maana leo hii kama mechi ya Pamba angekuwa kashinda na hii ya leo, manake tayari gepu angekuwa tayari kashalimaliza kabisa, na yeye pengine yeye angeshinda michezo yake miwili tungemkuta manake yuko pale juu kileleni. Lakini hata hivyo bado manake ana nafasi manake ya kukaa kileleni pale, kwa sababu pointi iliyobaki ni moja. Kwa hiyo Yanga sasa hapa ndo anacheza kwa pressure kubwa. Unakuta manake kila mechi inatakiwa ashinde ili manake kuhakikisha kuwa adondoshe alama ili kumpisha Simba aje juu pale.
Na katika michezo ambayo mmecheza mikoani mmeonekana kupata matokeo ya ugumu ugumu, kasoro mchezo mmoja dhidi ya Singida Black Stars. Mmecheza dhidi ya Namungo mlipata changamoto, mmecheza dhidi ya TRA imetoka sare, mmecheza dhidi ya Tanzania Prisons alimanusura itoke tena sare. Hii ina maana gani?
Unajua mimi na siku zote huwa manake nakuwa mkweli, na saizi hapa
na hata Mbeya City mlipata sare kule jijini Mbeya.
Ni sawa, ile ni mwanzo kabisa wa ligi. Kwa hiyo mimi napenda kuwa mkweli. Na saizi hapa tayari baadhi ya mashabiki, tena mashabiki ambao wakubwa wakubwa tayari wanaanza kuimba wimbo ambao manake nilikuwa naimba. Mimi huwa naanzishaga wimbo. Nikianzisha wimbo alafu baadaye wenyewe wanakuja. Ukiangalia kifakti kabisa ni mwalimu uwezo wake ni mdogo, timu ni kubwa, yeye uwezo ni mdogo. Ni kweli mwalimu mzuri, tunaheshimu taaluma yake, lakini sasa ile timu ni kubwa. Unaangalia kabisa kuwa wewe una majeruhi.
Umeshaona majeruhi wa kutosha. Una watu kama pale kina Sure Boy, watu walisha perform sana tu huko na tunajua uwezo wao. Una Faridi kama kina Musa. Unaenda kutuingizia mtu kama Buba ambao manake anaonekana manake bado hata hajachangamka wala nini. Kwa nini hizo dakika ambazo chache, kwa nini usimpe Faridi Musa ambao tayari Yanga anaijua, anajua namna ambavyo ya kucheza na akaweza pengine anaweza manake akatuokoa kwa namna moja, kwa sababu ni wachezaji wazoefu. Kina Sure Boy ni wachezaji ambao wazoefu, hawapati nafasi. Sasa hatuelewi hawapati nafasi. Je, mazoezini hawafanyi vizuri? Lakini hakuna mtu ambao asiojua uwezo wa Sure Boy, hakuna mtu asiojua uwezo wa Faridi Musa Maliki. Wote tunajua uwezo wao, hao watu wako vipi na walishacheza na walishatupa mafanikio. Lakini leo hii mwalimu unakuta manake anang'ang'ania manake na sura zile zile ambazo alizozisajili yeye anataka zicheze, alafu manake hakuna kitu chochote ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo mimi nataka niseme tu Yanga saizi wajitathmini. Mapumziko haya ndo mazuri, utafute mwalimu. Mwalimu huyu hapo huyu hawezi kutupa ubingwa. Hiyo hapo andika listi yangu.
Ah?
Ndio nakwambia
Huyu mwalimu aweze
Huyu mwalimu huyu kama tutaendelea naye mpaka mwisho wa msimu, ubingwa kweli Simba anachukua.
Kwa nini bwana unasema umekata tamaa sana bwana?
Uwezo ni mdogo, angalia manake, angalia timu ambazo inavyocheza na Yanga, timu zote ambazo za ugenini zote zinavyocheza na Yanga. Umeshaona? Anaruhusu timu zinafika. Yaani timu haziogopi Yanga. Ni kitu ambacho sisi Yanga tujazoea. Yaani timu zinafika, yani zinakuja, yani zinapishana unajua. Sio leo. Unajua timu ikicheza kwa kupishana manake na timu kubwa. Hata wewe mwenyewe mkubwa unaona ni huyu dogo vipi? Wewe ile mbona anakuja kuja yani kila mara anagonga hodi tu ni wangu inakuwaje? Nikienda naye anakuja vipi? Hata wewe mwenyewe unaingia manake hofu. Sasa timu haziogopi, wakati Yanga ilikuwa manake huwezi kupishana nao, ukipishana nao manake ni maafa, unafungwa goli nyingi. Lakini saizi Mtibwa anapishana nao tu Yanga bila hata shida aina yoyote. Njoo nije, njoo nije. Sasa hapo ukiangalia manake shida iko wapi? Shida si mwalimu manake ameshindwa. Uwezo ukasema eti kwa sababu eti na majeruhi mengi Yanga haijasajiliwa wachezaji majeruhi bwana. Ina wachezaji takriban yani unakaribia 29, 30, sijui 27 sijui huko. Hao ni wachezaji wote ni wa Yanga. Wanatakiwa wapate nafasi wacheze, tuone nini ambacho wanaweza wakakibadilisha kwa wao wenzao wapo wanapitia katika kipindi ambacho cha majeraha. Lakini yeye mwalimu analazimisha, unaona kabisa ni dakika zile ni dakika za jioni. Ni zile dakika ndo dakika mbaya katika timu ukiwa unaongoza goli moja. Ndio maana mimi goli moja huwa silikubaliki. Ushaelewa? Ukikuwa unaongoza magoli matatu mangapi hata ile inaingia unajua kabisa 3-1, 3-2. Lakini goli moja manake muda wote kabla dakika 90 huwa linarudi. Sasa dakika za mwisho zile ndio huwa dakika ambazo manake sababu yako mwalimu inatakiwa uwe ya akili kuliko maelezo. Ukifeli tu.
Na ushindi wa jana unaonekana umekuchanganya sana mzee wa kunyosha wa Simba.
Ushindi wa jana wa Simba lazima unichanganye kwa sababu Simba manake sasa ndio ile nilikwambia, manake Simba ujue anafukuza mwizi kimya kimya. Yaani kila ukigeuka unaona jamaa yuko nyuma yangu. Akuachi hatua nyingi. Akiwa kama anakukaribia hivi ana slope kidogo, yani manake ana danji kidogo hivi, yani ile akupe matumaini. Ila ukikunja kona ya pili ya tatu ukigeuka hivi yuko hapa nyuma yako. Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo anavyofanya Simba. Simba anafukuza mwizi kimya kimya. Dakika ya mwisho manake anasubiria tu, yani manake Yanga jilei tu adondoshe pointi. Manake anamaliza kazi anakuja juu pale yanaanza mambo mengine. Japo manake imani kubwa sana Yanga tunayo kuwa ya kuweza kutoa kikombe. Watu wengi wanakuwa na imani kwa sababu wanaleta scenario ambayo ya mwaka ya msimu uliopita na msimu huu. Msimu uliopita mimi kwangu mimi ukiniuliza, Simba ile ndio ilikuwa bora kabisa, bora bora. Ile kutokea kwa sababu ile hata ukiangalia katika namna ambavyo manake kwenye msimamo tulikuwa kama tunapishana. Kama unakumbuka, lakini na mpaka tunaenda mechi ya mwisho kabisa, kombe lipo uwanjani, mechi ya mwisho imeamuliwa manake kwa mtu kupata ushindi. Kwa hiyo ukiniambia katika msimu ambao Simba alikuwa bora, nitakwambia msimu wa jana alikuwa bora. Ni tofauti na huu msimu huu. Msimu huu Simba anajitafuta kujipata. Lakini pamoja kujitafuta kujipata, Yanga yenyewe nao anajilei, mtu alishamzidi pointi karibia 8 huko. Mpaka saizi mbaki moja. Hizo dharau.
Manake?
Dharau hizo. Pointi zilishakuwa 8. Zimefika mpaka saa hizi. Kama Simba atashinda michezo yake, maana lazima tuweke heshima mpira wake. Ana michezo miwili mkononi. Kama atafanikiwa kushinda yote miwili, pointi inabaki moja. Sasa hebu niambie, ulikuwa na pointi 8 ambazo yani plus hazina makando kando wala nini, leo inabaki pointi moja, nani atakuwa na pressure?
Manake hapo ni kibalo kizito hicho sasa.
Yeah, wewe ndio unakuwa na pressure. Kwa hiyo mimi nafikiri kabisa mwalimu wa Yanga Timu kubwa nimemwangalia kwa michezo mingi sana, watu labda kama wanamwangalia tu kikawaida kawaida, lakini ni mwalimu yani anaelewa malaki, ana wachezaji hajui namna gani aweze kuwatumia.
Manake unataka ondolewe.
Sasa unasania kama hii sare ya ngapi babu? Utakaa unamvumilia mtu ambaye manake unatoa sare, sisi tumekuja kushona sare hapa babu. Sisi hatujakuja kushona sare wala kuja kushona nani vitenge si wala kufanyaje. Mshona sare si inatusaidia nini sasa? Unaokota alama moja moja inatusaidia nini?
Hebu unasema sare nyinyi hamjaja?
Kushona sare
Sasa sare si ni kawaida kupata timu uwanjani?
ni kawaida, lakini hivyo kweli manake sare ya kwanza, ya pili, ya tatu, yani mfululizo kwa timu kubwa kama Yanga aibu.
Ha?
Serious yani. Kwa timu kubwa kama Yanga ni aibu.
Bwana, shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF limeweza kutoa orodha ya vilabu ambavyo vinaanzia na ubora wa namba 1 na kuendelea. Lakini kwenye 10 bora bwana, kumekuwa kidogo na maajabu hivi naweza nikasema. Timu kutoka Tanzania ni timu moja tu kwa maana nafasi ya 10, ile 10 bora yenyewe nafasi ya 10 yenyewe ndio imekaliwa na klabu ya Simba. Ndio imeshika nafasi ya 10. Kwa maana 10 bora ni Simba peke yake kutoka Tanzania ndio ameshika. Young Africans haipo. Timu yako haipo. Una lipi la kuzungumza?
Sasa yani ukizungumzia masuala ya viwango ambavyo vya vilabu, yani hata Simba mwenyewe hawezi kufurahia kwa sababu Simba alikuwa manake kwenye 5, top 5 alikuwepo pale, ina maana kashuka nafasi 5. Sasa kama wewe unategemea Simba anashuka nafasi 5, huyo Yanga ambao yeye alikuwa yuko manake kwenye namba 9 si ngapi huko atashuka nafasi ngapi? Kwa akili tu ya kawaida kawaida. Kwa maana kwa kifupi manake timu zetu manake za Tanzania safari hazijafanya vizuri kwa sababu endapo kama Simba manake angevuka kwenda robo, nafikiri manake alikuwa anacheza pale pale kwenye nani top 4 au nani top 5. Asingeweza kushuka manake mpaka kufika namba 10. Kufika namba 10 yeye manake, je, huyu Yanga ambao manake yeye ana misimu miwili anaishia makundi, unategemea atashuka kwa nafasi ngapi? Lazima hawezi kuwepo kwenye top nini, kwenye top 10.
Manake kitendo cha Mohamed Dewji kumbakisha Elie Mpanzu ni maana yake kwamba labda anasuka kikosi cha msimu ujao.
Nimetoka kuzungumza siku zote, timu imara huo manake inapambana kubakisha wachezaji wake waliokuwa bora, ndo timu imara siku zote. Ili kutengeneza timu imara lazima uhakikishe ku wachezaji wako bora wanabaki. Ina maana wanapobaki wale, wewe unaongezea tu nguvu tu pembeni, wanakuja kusaidiana na wale ambao walikuwa wamebaki waliokuwa bora. Kwa hiyo mimi sioni kitu ambacho kibaya walichokifanya. Kitu ambacho manake shaka yangu tu, je, muendelezo wa Elie Mpanzu ataendelea kuwa bora kama alivyokuja? Maana saizi bado cheche zake bado hatujaziona. Ushaelewa? Japo anapata nafasi lakini cheche zake hatujaziona. Tumeona tu ile moja ambayo na Singida Big Stars. Saizi tena kama vile unajua mpira ndio jinsi ambavyo ulivyo. Kuna wakati upepo unaweza ukapita wakuta mbaya. Tunaamini hapa wachezaji wengi tu wamepita hapa na ni wachezaji ambao wamekuwa wazuri na wakienda huko wameenda huko kwenye vilabu vingine huko wanafanya vizuri. Ukizingatia kama Yanga, Msonda tulikuwa tunamuona sio mtu, lakini Msonda huko alipo anafanya vizuri. Umeona Kibu D hapa kashamaliza msimu bila hata goli. Saizi kule manake ndogo yani ndogo lineta hawa ni manake.
Na Sharia wa saizi yuko timu yake iko nusu finali sasa kombe la shirikisho.
Haya, unaona sasa? Yaani kwa hiyo sio kama wachezaji wanakuja hapa baya, ila unakuta manake namna ambavyo manake tunavyowaelewa na namna ambavyo wanavyoishi kwenye vilabu vyetu, mwisho wa siku tunajikuta tunapoteza wachezaji wazuri. Na sisi shida yetu moja tu, hatunago uvumilivu. So shaona huyu buba hapa tayari tushaanza kumuimba, maana tumeshaona kuwa kama ni usajili wa kawaida, lakini ana muda gani? Ana muda mchache, takiwa tumpe muda ili manake tuangalie uwezo wake.
Lakini mbona kocha hataki kumpa muda?
Kocha siku zote hataki kupewa muda. Kocha, ushaona klabu gani hapa Afrika hapa inatoa muda kwa kocha? Wewe saizi hapa kaa fikiria nani wale Al Ahly sio wametoka wale?
Ametolewa.
Sio wametolewa wale? Subiria majibu uone kama kocha yule anabaki. Klabu kubwa huwezi eti manake ukampa kocha muda. Yaani klabu kubwa inampa mchezaji muda, na ni kwa sababu mchezaji manake hawezi kusaini miezi 6, huwezi ukavunja contract ya mchezaji.
Lakini kwa Al Ahly adhabu mpaka kwa wachezaji huwa zinawakuta wachezaji. Kukatwa mishahara, kunyimwa posho,
Ule sasa ule si mkakati wenzetu, mikataba yao mizuri. Umeona mikataba yao manake inakufanya wewe mchezaji manake uweze kujituma kwa 100%. Mikataba hiyo. Hapa sasa hizi tokea mpe adhabu mchezaji uone kama hajaenda kukuburuza kasi.
labda kushindwa kwa timu nyingi kubwa barani Afrika msimu huu. Ukiangalia Wydad Wydad ametoka kombe la shirikisho, kuna wachezaji wakubwa pale ndani, lakini ukiangalia klabu kama Pyramids ambayo alikuwa bingwa mtetezi ameondolewa, Al Ahly yenyewe imeondolewa, Al Hilal ambayo ilikuwa kinara kuongoza kundi imeondolewa. Uone kwamba labda timu ambazo zimeshiriki michuano hii labda zilijipanga zaidi.
Ili anguko huwa manake linakuepuka, linatokeaga manake na linatokea mara chache sana. Sasa hapa ndo unakuta manake bingwa anakuwa manake yule msiomtarajia, ambao manake amjui amuelewi kama yuko vipi, ndo unakuta manake anaenda kuchukua taji hili la nani. Umeshaona? Mara nyingi kama Piramidi nilijua kabisa ni lazima manake zama kama hili litamkuta, kwa sababu kombe lile mwanaume ambao anaweza manake akaenda mara mbili mara tatu au mara nne au zaidi hapo ni Al Ahly tu ndio ambao anaweza kufanya hivyo back to back. Ila mara nyingi wengine wanaofuata, na kumbukumbu zangu kipindi cha nyuma hapo aliweza kufanya hivyo back to back TP Mazembe na kadhalika na wengine manake wameshawahi kufanya manake back to back, lakini ni miaka mingi tayari ishapita. Kwa miaka ya karibuni Al Ahly ya Cairo ndio huwa manake ina uwezo wa kufanya back to back kuchukua lile kombe, lakini hao wengine akichukua lazima msimu unaofuata lazima aliache. Kwa hiyo hata safari unaweza ukashangaa anapatikana bingwa ambao manake asiotarajiwa kabisa.
Bwana, tumalize na maoni yako juu ya golikipa wenu Djigui Diarra kutokana na kile ambacho kilifanya kule Dodoma. Una maoni gani? Kwa maana inasemekana ameweza kutoa ishara ya tusi kwa kutumia kidole chake, lakini vile vile kumzonga mwamuzi na kuonekana kwamba yeye anaendelea kuonyesha ubabe kwa mwamuzi, jambo ambalo kidogo limeleta mkanganyiko. Maoni yako ni yepi kwa Djigui Diarra? Apigwe lungu ama aachwe tu?
Kwa Djigui Diarra kwanza, kama mimi mzee wa kunyoosha, nanyoosha kabisa moja kwa moja. Kwanza ni kabla hata mamlaka yenyewe haijafanya kitu chochote, klabu yake yenyewe tu inatakiwa manake mpe adhabu. Kwanza moja kwanza, manake pale kama vile manake anajificha tu kichaka. Sio, ushaelewa? Yeye anajifichia manake kichaka. Lile goli mpaka linafungwa lile ni makosa kwake yeye. Kama yule mchezaji alikuwa na mbuzibuzi, kwa nini asianguke ili mwamuzi manake asiruhusu ile kona isipigwe? Kwa nini asidondoke? Yes, professional.
Na marejeo ya video inaonekana kwanza yeye ndo alikuwa anaanza kumpush yule.
Hata kama ndio alianza, yeye kipa yoyote huwa akubali kuzingwa. Sifa ya kipa yoyote umzinge manake yeye asione hiyo ni kitu ambacho yeye hawezi kukikubali. Ni sawa wewe umeanza kumpushi, kaja na wewe sasa kakukalia mbele, kafanyaje? Dondoka chini ili mwamuzi asimamishe ile kona ili wewe uweze kujipanga na umuite mtu pale ambaye alikuwa mrefu aje akae mbele yako ili amzibe yule ambaye alikuwa nani alishindwa kufanya hivyo, yeye analalamikia, ameshazoea ujue. Diarra huwa anabebwa na marefa. Kuna moment ambazo akizifanya huwa zinamsaidia. Hasa moment ile sio kwa sababu ule mpira manake hauna makando kando, ule umenyooka moja kwa moja kamba.
Kwa hiyo nataka achukuliwe hatua gani Djigui Diarra kwa bodi ya ligi?
Apewe adhabu tu. Kwanza ni kabla manake ya bodi ya ligi. Bodi ya ligi wenyewe wanajua watampa adhabu gani kwa kosa ambalo alilofanya. Ila kwa Yanga kama Yanga yenyewe anatakiwa wampe adhabu. Yanga kama Yanga, viongozi wa Yanga anatakiwa wampe adhabu kwa sababu wamefanya kitendo ambacho cha kiuni, kile cha kiuni. Afu ni professional. Hapaswi manake kufanya vitu kama hivyo. Usharuhusu goli. Hata ukimlalamikia mwamuzi, mwamuzi kashaeka kati, hawezi kupindua, labda itokee manake kama vile manake ilivyofanyika Afrika huko kwenye finali. Mwamuzi kashaeka kati, hawezi kufanya kitu chochote. Ukimlalamikia ni zaidi zaidi pale, ilibaki almanusura pale, ani amshukuru kapteni wake nani Bakari Nondo Mwamnyeto alitumia busara kwenda kumtoa pale, lakini vinginevyo refa pale angempa tu kadi, hata umeme angeweza kumpa.
Bwana, imeleta gumzo sana. Bwana, mimi nikushukuru mzee wa kunyosha. Neno lako la mwisho?
Neno langu la mwisho mimi wana kwa viongozi tu, kocha tufai, kocha ni yani manake kocha timu imemuelemea. Kwa hiyo kwa msingi manake aiza yeye awe msaidizi, aletwe kocha alikuwa mkubwa. Hilo ndo neno langu la mwisho.
Bwana, shukrani sana.
Asante.